Mzee wa kuweza kuibua kila jambo ambalo linatokea hapa Tanzania na kuweza kulizungumzia mbele za umati wa watu, bado anaendelea kupigilia msumari wa moto kupitia serikali ya Tanzania, huku walio wengi wakiendelea kumsupport kwa kile ambacho amekuwa akiendelea kukifanya. Si mwingine ni Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye amekuwa ni mwiba mchungu kwa wana CCM na serikali ya Tanzania mara baada ya kuendelea kuibua tatizo mengi na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea mahara ambako amekuwa akiendelea kupita. Lakini pia Tundu Lissu amekuwa ni mtu ambaye hana uoga kwa kuizungumza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa akiendelea kufanya mambo yake kwa umakini kweli kweli, licha kwamba kuwa mwanasheria, basi amekuwa ni mtu ambaye akizungumza anazungumza kitu ambacho yeye anaona kweli nimekizungumza cha ukweli ama ni la. La sasa basi, kuna moja kati ya vitu ambavyo Tundu Antipas Lissu vinaendelea kumuumiza kichwa mara baada ya kuonekana kwamba amekuwa akiendelea kupigilia msumari mchungu sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitu chenyewe ni kwamba kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X, Tundu Antipas Lissu ameandika mambo mengi sana kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuna walio wengi pia wakawa wametoa maoni yao namna gani hii tweet ambayo ameweza kuiandika. Ukurasa wake wa mtandao wa X ameandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa anaendelea na ziara zake katika mkoa wa Singida. Yeye ameandika hivi: Mama Abduli amekataa kunilipa madai yangu ya fidia ya matibabu licha ya ahadi yake ya 2022, licha ya kumpeleka nyaraka zote husika. Sasa ananifanya kuwa ananijali, ananitumia picha yangu kusafisha uchafu wake. Mwambieni mimi sio wa kutumika namna hiyo, nitampeleka mahakamani. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Tundu Antipas Lissu kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kuhusiana na namna ambavyo anahitaji kuweza kuona analipwa ile fedha yake ambayo ni ya matibabu. Sasa basi, huku kwenye upande wa comment mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Mtu wa kwanza akawa amemuuliza Tundu Lissu kukulipia msaada au kikatiba. Tundu Lissu akawa amemjibu anasema ni kwa mujibu wa sheria ya uendeshaji bunge ya 2008 kaka Maru, mimi sijaomba msaada, nimedai haki yangu iliyowekwa kisheria. Mtu mwingine akasema kwamba mwanasiasa wa Bongo hana, unadhani ni rahisi mtu kuweka picha yako namna hiyo bila maridhiano? Kipunde tu kikisoma unajitokeza hadharani kukemea ili kutuzuga. Tanzania haina chama cha upinzani wala haina wanasiasa wa upinzani. Tundu Lissu akamjibu akasema ataenda kujibu mahakamani kama kulikuwa na maridhiano au la, na ndipo tutakapokuja kuzuga pia au la. Mwingine anasema Mheshimiwa Tundu Lissu mahakama gani ama ana kinga? Tundu Lissu akamjibu ni mahakama kuu kaka, na hana kinga ya kesi ya madai, na nitamshtaki yeye binafsi, sio serikali. Aliyeweka mabango haya ni yeye au yamewekwa kwa maelekezo yake na ndio mnufaike na yeye. Narudia, mimi sio wa kutumika namna hiyo. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameendelea pia kujibu Tundu Antipas Lissu kupitia kwa watu ambao wameendelea kutoa maoni yao. Mwingine akasema mbona unageuka geuka kama kinyonga, tushike lipi sasa? Watanzania wakuelewe kwa kitu gani? Ambacho huyo mtu ambaye alikuwa ametoa maoni yako akawa ameonyesha moja kati ya tweet ya Tundu Antipas Lissu ambaye alisema kwamba anaishukuru serikali kwa kufuta kesi zangu na pia nimelipwa stahiki zangu ikiwa ni pamoja na mishahara ya miaka yote, mafao, malimbikizo na kiinua mgongo. Pia asante Watanzania kwa fedha hizi nyingi mlizokuwa mnanitumia nikiwa Ulaya, sina cha kuwalipa. Lissu akasema hilo sio langu kaka, litakuwa la Mama Abduli na wapambe wake. Mwingine tena akamwambia Lissu, huyu Lissu njaa inampeleka hovyo sana. Sasa hii si aibu, siasa inamfanya ajira imekuwa ujeuje, ili mradi mpate chochote kitu, fanya kazi, acha kubweta kiasi kama hicho. Then na yeye pia akatoa hiyo hiyo ambayo alikuwa ametoa mtu wa kwanza, ile tweet ambayo alikuwa amemuonyesha Tundu Lissu. Mwingine Tundu Lissu akamjibu, hilo sio swala langu kaka, ni la Mama Abduli na wapambe wake. Siasa sio ajira yangu, siasa ni maisha yangu. Kwa kuelewa hivyo. Mwingine akasema kwamba kangaroo court zake ambaye Yeye ndo anateuliwa majaji wote wa kuamua. Jamaa akasema hizo kaka ndo nini sasa? Hiyo ndo majibu ya Tundu Antipas Lissu. Walio wengi pia wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Majibizano makali yamekuwa yakiendelea huko mtandaoni, Tundu Lissu akitaka kumshtaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kutokulipa fedha zake za matibabu. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.